Hakika Ruben hatimaye huyu hapo umejikunyata mwenyewe.
Sijajikuta, sijajikunyata, nimeumbwa hivyo.
Umeumbwa kwa namna gani?
Nimeumbwa kama sample ya watu wapole wapole.
Wewe ni mpole.
Mimi ni mpole, ogopa.
Ukitumwa watu kwenye group la watu wapole, Hakika Ruben naye anajitokeza.
Utanikuta front line kabisa. Yeah.
Hivi mtu mpole alikuwa ni wanakuwaje?
Mtu mpole tunamuona kwa behavior yake na pia kwa namna anavyojibehave, sio kwa kuangalia content zake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ah, sawa. Hakika Ruben najua ni moja kati ya watu ambao pia wamekuja kusupport hili ambalo pia tunakunalo usiku wa leo. Wana wa town, labda pengine unaangaliaje hii content hii? Wewe najua ni mtu ambaye pia ni content creator mzuri sana. Kwenye mitandao tunakuonaga mara nyingi. Umelionaje hili?
Kwangu mimi naona ni good idea, ni nzuri na almost ni kitu kipya zaidi. Yeah, kwa hiyo nafikiri watu wajitahidi kufuatilia zaidi kwa sababu I hope kutakuwa na vitu vingi vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna content gani ambazo pia wewe kwenye kutengeneza content huwezi kabisa kuzifanya kwenye maisha yako?
Content ambazo siwezi kuzifanya ni content ambazo siziwezi kuzifanya kabisa. Ni content ambazo zinamdisappoint mtu, ambazo hazimfurahishi mtu. Yeah, mi naiko kwenye kitengo cha content za kufurahisha zaidi.
Okay.
Naweza isifundishe lakini niko kwenye content za kufurahisha zaidi, sio za kukudisappoint.
Ile ya Masha ile inafurahisha au ina disappoint?
Ya maisha hivi. People do mistake. Yeah. So tunafanya makosa muda fulani na pia sijaiposti, yani kama unavyoona imepostiwa within muda mfupi ikafutwa, ni kwa sababu nilikosea, yani niliposti bila kuona. You know, kuna muda unakuwa na vitu kwenye simu, unaenda kwenye wifi unataka kuposti vitu vyote, mwisho unaposti na vitu vya ajabu. That's why ilitolewa.
Ah, okay.
Yeah.
Wameifuta wenyewe Instagram, si ndio?
Sio Instagram, nimefuta mwenyewe.
Uliona kwamba sio nzuri kwako.
Yani ilienda bila mimi kutaka.
Sasa wewe si ndio umepost mwenyewe au?
Nimesema hivi, nilijiposti bila mimi, yani nilijikuta tu nimekaa hivi online na kuta, kumbe nimeposti hiki.
Makosa. Ah, kimakosa.
Kimakosa. Yeah, imepostiwa kimakosa.
Ah, Masha kumind ile.
Amna. Is a good girl. Ye kwake haina tatizo. Ni mimi ndo nilikuwa kwangu ina tatizo, watu wangu sio wa aina ile sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi watu wanajiulizaga kwa upole ambao pia yuko nao Hakika Ruben, huwa anaweza kumfokea kweli mtu? Maana wanakusema kwamba unajua kubembeleza mpaka hata uongeaji wako.
Sasa namgombeza kwa nini? Mimi nikiona mtu hatuelewani tunapishana, basi unanyamaza. Sio lazima umlazimishe mtu awe kwenye msimamo wa kwako unaoona we ni wa kweli. Kwa hiyo unamjaribu kumuelekeza mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya tatu kama asikii, lakini ukishaona mnapishana basi. Wanadamu wako wengi, sio lazima ufocus na mtu mmoja.
Ah, okay. Tukisema sasa hivi Hakika Ruben tumuite naye ni mtoto wa mjini, tunakuwa tuko sahihi?
Ni uongo kabisa. Mi sio mtoto wa mjini, mi sio mtoto wa mjini. Kwanza mi ni old fashion, kienyeji official kabisa. Angalia wearing style yangu ni look. Yaani sio mtu ambaye nashangazwa na vitu. Mi tayari pia umri umeenda, age go.
Let's go.
Yaani wewe hata ukiniangalia hivi unaona kuna vitu natishika na vya vijana. Sijaweka bleach, sivai nguo zinang'aa kama malumalu. Mi ni mtu wa umri sana. I'm 49.
Kwani kama content zikitokea wewe unataka utie bleach utapiga?
Si inakuwa content, labda mtu huyo ametoa pesa ya kutosha anataka bleach, basi tunaweka.
Okay.
Lakini sio kwamba ndo lifestyle ya kwangu. Lifestyle yangu mi ni ya kawaida kabisa.
Maana tunasikia vijana wengi siku hizi mjini wanasema kwamba bana, ili uonekane mtoto wa mjini lazima uwe na muonekano, lazima udeti na watu wazima.
Sasa hao ni vijana, mi ni mtu wa umri. Mi ni mtu wa umri. Wao ndo wanaona vitu vya ajabu, lakini sisi tumefika hapa duniani muda mrefu.
Wewe kwa mtazamo wako unaona ili mtoto wa mjini aonekane mtoto wa mjini anatakiwa awe na nini?
Kwanza anatakiwa awe anamcha Mungu, basi hapo unakuwa wa mjini kweli kweli, kwa sababu kwa Mungu ndo kwenye chanzo cha kila kitu kizuri.
Ah, okay.
Yeah.
Basi sawa, nikuache bana ukaendelea kuenjoy ya Ruben, bado tuna interview nyingi sana kaka.
Bila shida, asante kwa kushiriki.
Asante sana. Yes, tuko na Natalia. Of course pia kama unafuatilia vizuri sana, amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia amekiwa anafanya kazi na baadhi ya mastaa. Amekuja kwenye usiku wa wana wa town. Tuko na wana wa town wengi sana. Natalia, ni aje?
Fresh.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Okay, sawa. Pamoja na kwamba umekuja kwenye usiku wa wana wa town, hapa unasimama na nani? Maana nakuona mara nyingi, mara Mavunja Bei, mara Whozu, mara Kalisa, mara nani?
Wote nasimama nao.
Okay.
Yeah, Whozu ndo familia.
Okay, Whozu familia.
Yeah.
So hapa uko official kabisa kwa ajili ya Whozu.
Yeah, Kwa sababu ya Whozu.
Okay. Mnafanyaje kazi? Maana nakuona mara nyingi unafanya kazi nyingi sana, matangazo, sometime pia wakati mwingine uko na wasanii, na mara nyingi nakuona wakati mwingine Whozu, Wema na nini na nini.
Ya wote nafanya nao kazi, mimi na support mziki muda mrefu sana, napenda mziki, nafahamiana na Whozu before hajawa Whozu, nafahamiana na kina Marioo kipindi wanajitafuta. So mimi nilikuwa kama dada na support muda mrefu sana, yani muda mrefu sana. So mimi napenda mziki na napenda kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, huwa napenda kukisupport, napenda kufuatilia, napenda nione mtu akifanikiwa.
Okay. Sawa. Unawasupport kwenye engo gani? Mtu anaweza anajiuliza na support kwenye side ipi?
Ya kama sometime kwa sababu nilianza kipindi cha nyuma, nilikuwa naenda studio, nilikuwa na nini kama unamkumbuka nini ya na Neo Mitego, kwa sababu nilikuwa niko kwenye ofisi ya Neo Mitego kipindi kile, naleta video vixen wanafanya video.
Namkumbuka, yes, yeah.
Baadaye nikaja nikawa, kwa sababu najuana na watu, naenda studio, najuana na watu wa radio, watu wa media. Kwa hiyo ile ikawa inatokea wale ambao wanajitafuta, kwa sababu mimi Nay alikuwa ni yupo juu, alafu kina Whozu kipindi hiyo, kina Marioo walikuwa wako chini, mimi nilikuwa niko ofisini kule. Kwa hiyo nilikuwa naenda studio napeleka wale, yani in short naenda kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo nikawa naenda nao nawafuata. Kwa hiyo imetokea kwamba tayari ni watu ambao ni washikaji, ni wana. Watu wengi wa media walikuwa wanangu washikaji. Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kuwa mpaka leo naweza kumsupport msanii, nikamuelekeza njia, anaingia hivi, anatoka, anaenda. Kama Hanstone nilimpeleka mimi studio kwa.
Okay. Sawa, wasanii wanakuwa na heka heka nyingi sana. Wakati mwingine unakuta akili imevurugika.
Yeah.
Unafanyaje kazi wewe mtoto wa kike na kuna ile unajua mameneja ama watu wanaosupport huu muziki watu wa kike ni wachache sana. Msanii unakuta wakati mwingine amevurugwa, unajua ile wewe unafanyaje kazi nao?
Nafanya nao kazi kwa sababu mimi ni huwa sijawahi kukasirika au kwa sababu naelewa situation kwa sababu mwingine anaweza kawa na hustle muda mrefu, anafikiria anafika vipi, anatoka vipi. Kwa hiyo nakuwa mimi ni mtu wa kumcool down, namweka chini, namweka akae sawa. Yaani hivyo tu. Kwa hiyo huwaga simkatishi mtu tamaa au nikapanic, namwambia iko siku yako, kwa sababu naamini kila mtu anachokifanya ipo siku yake ameandikiwa na itafanikiwa.
Okay. Umemtaja Hanstone. Hanstone msanii mmoja kati ya wasanii ambao pia wana muziki mzuri sana. Watu wanatamani kumuona Hanstone kwenye ile peak ya juu. Tunakumbuka Hanstone alitakiwa asainiwe WCB, zikatokeza vya kutokea misunderstanding kati yake na timu ya WCB. Unahisi Hanstone kwenye huu muziki ana nafasi gani, na kwa pale ambapo aliishia, wewe kwako una play part gani kwa ajili ya kumsogeza afike kwenye hatua ambayo sasa hivi tuseme kwamba Hanstone of course tunafahamu ameanza na kina Marioo, si ndio? Kuna namna ambapo unaiangalia na Hanstone unahisi anafeli wapi?
Kwa kweli Hanstone mwenye jana nimetoka kuongea naye, amenipigia simu, yupo studio, ana nyimbo nyingi sana. Lakini najaribu kukaa, kila nikijaribu kumwambia tukae tuongee kuhusiana na kazi, anafikiria nini, anafanya nini, huwa simpati. Ila anaweza kukupigia simu, yupo studio, anakwambia na rekodi. Kwa hiyo najaribu kila namtafuta kweli kiukweli naongea naye, lakini hatuonani. Toka mwaka nimeingia sijawahi kuonana na Hanstone. Na ni mtu ambaye namtafuta sana na anajua, nampenda sana na anajua.
Okay.
Kwa hiyo na anaimba vizuri na anajua.
Okay.
So najaribu kumtafuta tukutane, hatuonani. Tunapanga tutaonana. Hata jana tulisema leo tutaonana, hajanitafuta.
Okay.
Ya hatujaonana. Nikimpigia, meneja niko huku tutaonana fresh, kwa hiyo hivyo. Lakini namsupport pale anapokuwa amekwama, kwa sababu najua sasa hivi hayuko kwenye management, hayupo kokote. Kwa hiyo anapokuwa amekwama tunasapotiana.
Okay. Sawa, Wana wa Town ni show ambayo pia inakuja kupitia DSTV. Unahisi inaenda kuleta mapinduzi ya namna gani? Wewe ni mtu wa event nyingi sana, tu watu tunakutana sana. Labda kwa ulivyoiangalia, hata kama hujaiona, mtazamo wako, tunaona watoto wa mjini wakina Kalisa, wakina Whozu, Country Boy humo, kuna namuona pia Vunja Bei hapa.
Yeah, ni kitu kizuri tunaenda kukifanya na kitakuwa kizuri. Watoto wa town unajua hawajawahi kufeli. Ni watu ambao wote ukiangalia wanajua pilika pilika zote za mjini, hamna mgeni ambaye hajui chochote kuhusiana na mji. Kwa hiyo kama ni hivyo basi ujitegemee kitu kizuri, watu wote wategemee kuona vitu vizuri na vyenye kuvutia.
Huko mjini, ili mtoto wa mjini aonekane kwamba ni huyu wa mjini kweli kweli, anatakiwa wewe.
Kwa kweli awe na connection au unasemaje?
Sijui. Mimi sio wa mjini sana.
Awe na connection. Kwa mimi mwenyewe sio mjini sana.
Okay.
Yeah, ila nipo kwenye game muda mrefu.
Basi. Okay, sawa Natalia, pamoja.
Ni fresh kabisa, karibuni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.